Naam, ebwana ni design fulani hivi kama Marioo anamhanya Mbosso, na hii imetokea leo, na hii ni baada ya Marioo kuachia wimbo wake na Mbosso akaachia pia wimbo wake. Sa Marioo amedai kuwa ni mara nyingi zaidi na imetokea mara nyingi sana pale ambapo Marioo anaachia wimbo basi na Mbosso naye huachia wimbo. Na Marioo ameonekana kuchukizwa ama kutokupenda kitendo hiki cha Mbosso kuachia wimbo wake kwa kushtukiza pale ambapo ameona Marioo ameachia wimbo wake. Na hili ni jambo la kawaida katika masuala mazima ya muziki, kwa sababu wasanii ni wengi sana na kila msanii anaweza akaachia wimbo wake muda wote ambao ameupenda yeye na muda wote ambao ameupanga yeye, wala hakuna kuwekeana mipaka, wala hakuna sababu ya kusema kwamba mimi niachie kwanza ndio wewe uachie, ama hakuna sababu ya kusema kwamba mimi nitangulie ndio wewe ufuate. Basi hakuna sababu pia ya kusema kuwa tu hatuwezi kuachia nyimbo kwa wakati mmoja, kila mmoja aachie wimbo wake kwa wakati wake. Hicho kitu ni kigumu zaidi katika game la muziki kutokana na kuwa ukweli kwamba wasanii ni wengi zaidi na kila msanii yuko na ratiba zake ambazo amejipangia yeye mwenyewe katika schedule yake nzima ya kufanya shughuli zake za kimuziki. So watu wengi zaidi wameweza kumshambulia Marioo na kudai kuwa basi kama ni hivyo wewe utakuwa unamwogopa Mbosso, piga kazi kijana. Wengine wamemshauri kuwa ajikite zaidi katika mambo mazima ya kukuza muziki wake na wala si kuwaza wasanii wengine. Marioo anasema kuwa yeye akiachia kazi yake basi Mbosso anaachia muziki wake ama ngoma yake kwa kushtukiza, kitu ambacho inakuwa hivyo wakati pale wasanii wanapofanya kazi zao, basi wengine wanakuwa wanaachia ngoma zao kwa kushtukiza, wanapenyeza, yani ile kuonesha jinsi ya kufanya mashindano ama namna fulani ya kufanya competition na ya namba katika digital platforms. Sasa hiki kitu Marioo anakuwa ni kama amekimind sana, na ni kitu ambacho hakijamuingia akilini na ni kitu ambacho hakijamfurahisha kwa namna moja ama nyingine. Ikumbukwe tu kwamba Marioo na Mbosso ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri zaidi katika muziki wa Bongo Flava right now, na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana ushawishi mkubwa zaidi, na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamejikusanyia mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia nzima, na hasa wana ushawishi mkubwa zaidi katika muziki huu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Of course Marioo amedai kuwa Mbosso uachie wimbo kwa kushtukiza. Pengine Marioo anahisi labda Mbosso yuko katika ushindani mkali na Marioo, lakini Marioo pia kwa namna moja ama nyingine pengine anamwogopa Mbosso, ama pengine Marioo alitaka aachie wimbo wake na aweze kuwa anasikika yeye peke yake ama ni namna gani? Mtazamaji wa Bongo News, tunaomba ucomment hapo chini katika comment section ili tuweze kuona maoni yako, na tunathamini zaidi maoni yako. Na nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo.